Sema kitu kimoja. Kitu kimoja ni cha msingi, ila kimoja sio cha msingi sana. Kitu kimoja ni kwamba mimi nimependa mama alivyojaribu kumshape Mtanzania aelewe how the situation is.
Yeah.
Yani
Yes.
Na sio kwetu tu.
situation ikoje,
Yeah.
Yeah.
kwamba msije mkahisi kwamba hii ni kama unavyohandle familia. Yani kwamba akiugua mtoto wa fulani basi isionekane kwamba bana ni nyumba ile tu ndio kuna mgonjwa. Hapana, hii ni tatizo la kidunia.
Yeah.
Dunia nzima.
Umeelewa eh? Lakini cha kijinga sasa. Ila mtanisamehe ili tuhamie kitaa cha pili.
Cha kijinga.
Sema.
Mbongo pandisha kila kitu. Pandisha swala la pombe tu.
Atalalamika sana. Alafu umeona sawa malalamiko ya
Ila Casto
Kwa hiyo inaonekana Casto walevi ni walalamishi kuliko watu wote.
Chunguzeni mimi ndo nawaambia. Wewe sikilize.
sana.
Wewe ipande bia sasa hivi utaniambia.
ile 2,000, right?
Lakini pia kwenye bia bado haijapanda kwa sababu kama jana unasikia Casto, jana mimi nilikuwa mzigoni, nafikiri bado tuko mule mule.
Sasa eh? Eh.
Jana nilikuwa mzigoni mida fulani. Mambo yako mule mule, kwenye bia bado utasikia walevi utajua.
Wewe ipande bia tu.
Sidhani kama bei zinaweza zikapanda though.
No, in case ikipanda tunarudi kwenye ile fact kwamba watu wata
Yaani in case ikipanda ndio utamjua Mtanzania yukoje.
La watu
Yes.
Ndio tutarudi nyumbani tumenuna kitu kidogo, mtoto amekuja huko amekupitia sio msalimia bao kofi.
Rudi kofi.
Yaani kwa sababu ya bia kupandishwa. Baba ana machungu kwamba steam haipandi vile ilivyokuwa inatakiwa.